Asante. Kwanza tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama kutoka Dar es Salaam mpaka Singida, na tunashukuru kwamba tumefanya mazoezi katika kiwanja chetu cha mazoezi vizuri, hali ya hewa iko vizuri kabisa. Tunaamini tunaenda kucheza mchezo mgumu dhidi ya Singida kutokana na mwendelezo wao wa hizi mechi mbili tatu na matokeo yao. Kwa hiyo hawezi kuwa mechi rahisi, ni mechi ngumu. Pia pili, wao wako nyumbani, ikiwa wao wako nyumbani na sisi tuko ugenini, lakini wao na sisi wote tunagombea kwenda katika nafasi za juu. Mimi naamini Singida wana malengo yao ya kufika katika nafasi tatu aidha nne za juu, na sisi pia tuna malengo hayo hayo. Sisi kama JKT, kama timu, benchi la ufundi na jeshi kwa ujumla wake, tuna malengo hayo ya kumaliza katika nafasi nne za juu katika msimu huu. Kwa hiyo mapambano yetu ni kupambana katika kila mchezo kuhakikisha tunapata matokeo ili tuweze kutimiza malengo yetu katika msimu huu.
Coach, unawaambia nini mashabiki wa JKT Tanzania kwenye mchezo wa kesho?
Mashabiki wa JKT Tanzania lazima waendelee kuitegemea timu yao, waitumainie, sababu wao ni wachezaji wa 12 kutoka kwetu. Sisi wachezaji 11 tunawakilisha kiwanjani, na wao kwa umoja wao kwenye 12 wao namba yao wanawakilisha wakiwa nje. Kwa hiyo kwa support yao na nguvu yao kwa sisi, naamini wanaongeza morali kupambana kiwanjani ili tuweze kupata matokeo.
Umekuja Singida kucheza na Singida Fountain Gate. Hali ya hewa ya Singida na kikosi chako inaweza kuwaathiri kwa kiasi gani kwenye mchezo?
Mimi naamini jiografia ya Tanzania kwa ujumla kama inafanana tu, na sio mara ya kwanza kuja kucheza Singida. Labda tuzungumze JKT kama JKT ni mara ya pili. Mwaka jana tushacheza hapa na Singida Fountain Gate na game wenzetu walishinda kwa bao 1-0 katika mchezo wa robo finali wa FA, lakini leo tutakuja kucheza ligi. Mchezo wa ligi ni ligi, na hali ya hewa ya Singida ni hali ya hewa kama mikoa mingine. Ni namna gani tunajiandaa tuweze kuwakabili Singida United na hatimaye tuweze kupata matokeo.
Kuna majeruhi wowote katika?
Timu kama timu ipo, timu kama ipo, tunakosa wachezaji, baadhi ya wachezaji tu, tunakosa wachezaji wetu wawili, Dos Cosmas Okoyo na Elia Asheli kutokana na majeruhi yao, lakini na Hassan Dilunga mmoja tunamkosa pia, wachezaji watatu sasa tunawakosa, lakini waliobaki wote wako sawa kabisa kwa ajili ya mapambano, kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Yes, mwalimu, ni vigumu kiasi gani kucheza na Singida Big Stars?
Ni vigumu kiasi gani kucheza na Singida Big Stars?
Yes, kiufundi kwa namna ambavyo unaona, tofauti na vilabu vingine ambavyo vimekutana navyo.
Mimi naamini kwenye ligi hakuna mchezo rahisi na hakuna mchezo usiokuwa mgumu. Michezo yote kwenye ligi katika timu zote 16, michezo yote ni migumu. Ni namna gani unajiandaa kuhusu mchezo husika, unakutana na nani, katika uwanja gani, katika hali ya hewa gani, ndivyo utakavyojiandaa kushindana nao. Kila timu ina malengo kupata matokeo. Hivyo basi ni namna ambavyo tunajiandaa kuhusu mchezo husika, tutakavyopambana ndivyo tutakavyopata matokeo.
Wachezaji kutoka JKT Tanzania, tunataka tuzungumzie maandalizi ya mchezo wa kesho. Labda mmejipangaje kama mwakilishi wa wachezaji kwenda kuwakabili Singida Fountain Gate kwenye mchezo wa kesho?
Sie kama wachezaji nadhani tumejipanga vizuri na tuna morale ya kucheza mechi ya kesho, na tunaamini kwa mechi ya kesho tunaweza tukapata matokeo ya pointi 3.
Mashabiki wa JKT Tanzania unawaambia nini kwenda kuelekea kwenye mchezo wa kesho?
Sisi kama wachezaji tunaambia mashabiki waendelee kutusapoti na kutupa nguvu yao, na vile vile kwamba wao tunawategemea na hatutawaangusha katika mchezo wa kesho. Tunaamini kwamba tunaweza tukawapa furaha na wao wakaenjoy kabisa.